Kwamba ili jamii tuweze kuishi kwa raha na amani na utengano, basi ni bora tukafuata sheria, na sheria hizi ziko zimebainishwa katika kanuni za viwango vya sauti na mitetemo ya 2015 ambazo ni kanuni ambazo ziko kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004. Hizi zimebainisha wazi kwa nia ya kuweka mahusiano mazuri ya jamii, watu wasiweze kupeana kero katika hayo maeneo. Kwa hiyo kimsingi tunaomba wananchi wazingatie utii wa sheria kama walivyofanya kwenye mifuko ya plastiki, tunaomba basi wazingatie utii wa sheria. Jana tu nilipigiwa simu vile vile na baadhi ya wakazi wa maeneo fulani ya kanisa, siwezi kulitaja, Ulongoni. Ilikuwa ni saa 5:30 usiku, walikuwa wamefungulia sauti kubwa ya spika wakiwa wanahubiri. Mimi nilivyopigiwa nimekwenda binafsi mimi mwenyewe nikafika mpaka pale mimi mwenyewe. Kukaa nje ya kanisa ilikuwa inaniumiza masikio. Je, si zaidi sana wale wakazi walikuwa wamelala saa 5 usiku? Lakini bahati nzuri nilipowaita nikawaelimisha wale vijana kwenye lile kanisa waliweza kutii vizuri na wakaamua kuacha. Kelele zina athari nyingi tu. Vile vile unapokuwa unapiga kelele sehemu za misitu, unaingilia vile vile mfumo wa viumbe jamii ambavyo uzalishaji wake au wao kuzaliana inaathiri. Kelele zinaathiri hata mifumo ya usafiri kwenye maji. Kunakuwa na mwangwi kwa wale ambao unakuta wanasafiri baharini, ile miangwi inawapoteza. Lakini vile vile kwa viumbe wa majini, kuna watu ambao wanatumia mabomu kuvulia samaki, yale mabomu vile vile yanaathiri sana viumbe wa majini. Kwa hiyo utengano ambao wanakuwa nao wanakuwa vile vile wanaathirika. Kwa hiyo na kuna vijana vile vile tumeona unakuta wako kwenye gari amefungulia mziki kwa sauti kubwa sana. Sasa ile mitetemo na sauti vile vile vinaathiri nguvu za kiume. Tunataka vijana wetu muendelee kuwa na watoto na wajukuu, acheni kelele nyingi, hazina faida. Sasa hivi tumeona wengi wanalalamika kwamba vijana nguvu za kiume zimepungua. Sasa wakati mwingine unaweza ukasema ni chakula, unaweza ukasema, lakini kelele ni moja ya vitu vinavyoathiri. Naomba vijana niwaambie kabisa, acheni hayo masabufa kuyaweka karibu na masikio yenu na miili yenu, yanaleta athari za kiafya kwenye miili yenu.